Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika mambo yote niliyowaamuru, nami nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja nasi. Leo hii tutaangalia maneno ya Mungu kuhusu mambo yataweza kukuzuia usifike mbinguni. Narudilia, mambo yataweza kukuzuia usifiki mbinguni. Basi ndugu yangu, kabla ya kuanza, tumuombe Mungu wetu wa huruma, Mungu wetu mwenye uwezo, Mungu anayeketi kwenye kiti cha enzi. Basi tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke mbinguni kama duniani. Tunaomba Baba yetu kuwa sasa hivi ni ile saa ndio shetani apendi tusikilize maneno yako. Mungu wetu wa huruma, tunaomba ulinzi. Yesu Kristo, kabla yote, kwa ni saa ya kutumia maneno yako, tunaomba Yesu Kristo utusamee makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wengine. Baba yetu wa mbinguni, tusitumikishe hekima yetu, bali hekima yako iwe ndani yetu. Acha roho yako itende kazi ndani yetu. Mungu wetu wa huruma, tunapenda tufike kwenye ufalme wako wa milele. Tunahitaji Yesu Kristo uendelee kutuongoza katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Baba yetu, na wale wanaosikia, acha maneno yako yakae ndani yao, yatende kazi. Kwa maneno yako ni upanga, kwa sababu ulisema haukuja kuleta amani duniani bali upanga. Ya Yesu Kristo, kila mmoja wetu akuwe tayari kutumikisha upanga huo kupambana na yule mwovu shetani. Asante Mungu wetu, kwa maana wewe utakuwa pamoja nasi. Ninaomba tu katika jina lako Yesu Kristo uliye juu mbinguni. Amen. Basi tuangalie jambo moja linaloweza kukuzuia usifiki katika ufalme wa Mungu. Napenda ufungue katika kitabu kitakatifu ndani ya Mathayo 12:31 mpaka 32. Inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, watu watasamehewa dhambi na kufuru zao zote, lakini hawatasamehewa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. 32. Tena asemaye neno la kumpinga mwana wa mtu hatasamehewa, lakini yule anayesema neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa, wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Hapa inatuambia hivi, ukisema neno mbaya dhidi ya yule mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu hautafika katika ufalme wa mbingu. Na kupatia mfano, kwa sababu kwa mfano ndio Yesu aliponya mtu ndio alikuwa na pepo, wakasema anatumikisha nguvu za pepo kutoa hiyo pepo. Zamani hapo washamkufuru. Unasikia? Unasema neno mbaya dhidi ya yule mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ndugu yangu, unapaswa kujiangalia. Unapaswa kuangalia maneno yanayotoka kinywani mwako na unaangalia matendo ya yule mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Unajiuliza swali hii, kweli huyu kweli anaongozwa na Roho Mtakatifu? Labda hapana. Unasikia? Unatazama kwanza, unaangalia maneno yake, kweli huyu kweli anasema kweli kufuatana na Biblia? Labda hapana. Unajua kuna wanabii wa uongo, si ndio hivyo? Unawatazama kwanza, usisemi maneno mabaya dhidi yao, unatazama matendo yao na unaangalia Biblia. Unakuwa makini usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu. Unasikia ndugu yangu? Njoo hivyo basi, tuendelee. Acha tena tuongezee katika Marko 3:28 tumalizie mpaka 30. Basi tusome. Kweli nawaambieni, watu watasamehewa dhambi zao zote na kufuru zao zote, lakini anayesema mabaya dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe, hana hatia ya dhambi ya milele. Yesu alisema hiyo kwa sababu Walikuwa wanasema ana pepo mchafu. Unasikia hapo ndugu yangu? Wale watu wanaongozwa na Roho Takatifu, na utawatambua kwa matendo yao. Unasikia? Utawatambua kwa matendo yao. Usisemi mambo mabaya zidi ya yule mtu anayeongozwa na Roho Takatifu. Kwa mfano, nawapatia wengine mfano. Kutaweza kuwa mtu anaongozwa na Roho Takatifu, anakuja anaponya mlemavu, labda mtu yeyote. Baadaye unasema huyo mtu anatumikisha hizo nguvu za giza. Unasikia? Utaweza sema hivyo, sio za Mungu, unasema eti ni za giza. Unasikia? Labda unasema huyo mtu ana mapepo machafu, ndio maana aliponya huyo mtu. Unasikia? Utaweza sema hivyo. So ukuwe mwangalifu, usimkufuru Roho Mtakatifu wa Mungu. Chunguza matendo ya mtu, angalia makini. Jambo la pili lingine litaweza kukuzuia usiingie katika ufalme wa Mungu. Basi fungua kitabu chako katika Yohana 3 mstari wa 3. Inasema hivi: Yesu akamwambia, kweli na kuambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Unasikia? Unapashwa batizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baadaye Roho wa Mungu atakaa ndani yako. Unasikia? Wale wote wanaoingia ndani ya ufalme wa Mungu wanaongozwa na Roho. Unasikia ndugu yangu? So unapashwa zaliwa tena. Unapashwa zaliwa tena. Kwa sababu kama kuzaliwa wewe unaonekana kiroho unakufa. Unasikia? Kwa sababu dhambi ilikuwa natua. Tulikuwa nakufa ndani ya dhambi. Lakini tulibatizwa katika jina la Yesu na tukafufuliwa tena kiroho, tukakuwa wazima. Unasikia ndugu yangu? Unapashwa zaliwa tena pate kuingia katika ufalme wa Mungu. Basi tena tuendelee, tuangalie maneno ya Mungu jinsi inavyosema. Lingine jambo litaweza kukuzuia usiingie katika ufalme wa Mungu. Unapashwa kumwamini mwana wa Mungu. Tusome Yohana 3:18 mpaka 21. Inasema hivi: anayemwamini mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. 19. Na hukumu yenyewe ndiyo hii, mwanga umekuja ulimwengu, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu. 20. Kila mtu atendaye maovu anauchukia mwanga, wala haji kwenye mwanga, maana hapendi matendo yake maovu yamulike. 21. Lakini mwenye kuzingatia ukweli huja kwenye mwanga, ili matendo yake yaonekane yametendwa kwa kumtii Mungu. Unasikia ndugu yangu? Kama umwamini Mungu, kama umwamini mwana wa Mungu, huwezi ingia kwenye ufalme wa mbingu, kwa sababu Yesu alisema yeye ndiye njia na ukweli. Kama humjui Yesu Kristo, hauwezi ingia kwenye ufalme wa Mungu. Kama uachi matendo yako maovu, hauwezi fika kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu unapaswa tubu, kwa sababu ulikuwa katika giza, unakuja kwenye mwanga, na Yesu Kristo atakuosha dhambi zako na utakuwa safi. Unasikia? Matendo yako maovu yataweza kukuzuia usiingie katika ufalme wa Mungu. Kama unapenda kuishi kwenye ufalme wa Mungu, hapo kabisa, hapo hapo penye ulipo, piga magoti, muombe Mungu naye atakusamehe, kwa sababu mlango ungaliki wazi, ukifungwa tu. Kweli ndugu yangu, pole kwako. Basi tuendelee tena na maneno ya Mungu, tuchunguze jinsi maneno ya Mungu yanavyosema. Twende. Fungua tena kitabu chako katika Mathayo 7:21. Inasema hivi: si kila mtu Si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni kwa wale wa Kristo, wale watu walishaokoka, wale wenyewe wanakuwa sema Mungu Mungu, Baba Baba, Bwana Bwana, huku nyuma wanatenda matendo maovu, iko kama wamjui kabisa. Au watu wao wanaenda pabaya. Unasikia hapa inasema hivi, anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni, anayetimiza, anayemsikiliza Mungu, labda tutasema anayefuata chochote Mungu akimwambia wewe unakitenda. Kama vile Biblia inasema pendaneni, unampenda. Unasikia hapa inasema samehe ndugu yako, unamsamehe. Saidiana, saidia maskini, unafanya hivyo. Hapo kama unamsikiliza Mungu, unasikia chochote kinjo Biblia inakuamuru unatenda. Hapo unatimiza matakwa ya Mungu, unatimiza mapenzi ya Mungu. Unasikia? Ndio hivyo ndugu yangu. Sio tu kila saa Bwana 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 Bwana. Yesu anasema hivi, siku hiyo ya mwisho hautaingia kwenye ufalme wa Mungu. Anasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndio ataingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale watu wanaofanya mapenzi ya Mungu, ni wale watu ndani yao kabisa wanamjua Mungu ndio watakaoingia kwenye ufalme wa Mungu. Basi tuendelee na maneno ya Mungu. Jambo lingine litaweza kukuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu ni pale unakosa upendo. Basi Biblia inasema hivi, kama hauna upendo wewe humjui Mungu. Basi ndugu yangu, njoo hivyo. Basi tena tusome katika Wakorintho wa kwanza 13, tutaanza mstari wa 3 tunamalizia mpaka 8. Tusome. Nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikiutoa mwili wangu uchomwe, kama sina upendo, hiyo hainifai chochote. Hiyo ni bure kabisa ukikosa upendo. 4. Mwenye upendo huvumilia ufadhili. Mwenye upendo hana wivu, ajidai wala ajivuni. Ukikuwa na upendo hauwezi tenda mambo hayo. 5. Mwenye upendo akosi adabu, atafuti faida yake binafsi, wala hana upesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya. Upendo hiyo yote inatakiwa upendo. Ukikuwa na upendo hauwezi fanya hivyo. 6. Afurahii uovu bali afurahii ukweli, bali ufurahia ukweli. Mwenye upendo anachukia uovu, hapendi kabisa uovu, bali anafurahia ukweli. 7. Mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na ustahimili yote. Ukikuwa na upendo utavumilia kabisa, hata chochote kikutokea kibaya unavumilia. 8. Upendo hauna kikomo kamwe. Kama kuna vipaji vya kutangaza ujumbe wa Mungu, hivyo vinatoweka siku moja. Kama ni vipaji vya kusema lugha geni, vitakoma. Kama kuna elimu, nayo itapita. Kama una upendo, vyote hivyo kabisa vitatoka. Unasikia? Mungu kabisa atakutia pembeni kwa sababu hauna upendo. Ndio hivyo ndugu yangu, tumwombe Mungu atupatie upendo ndani ya mioyo yetu. Unasikia? Tunahitaji upendo, kwa Mungu ni upendo. Kama hauna upendo, hauwezi fika katika ufalme wa Mungu. Unahitaji upendo. Basi ndugu yangu, tuendelee. Nisema kuhusu kama unapenda kuingia katika ufalme wa Mungu, unapaswa kuwa na imani kabisa, ndio hivyo? Unamwamini Mungu, unamwamini Yesu Kristo, si ndio hivyo? Basi tusome tena katika Yohana 14 1 mpaka 6. Basi tusome. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi pia. 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningalikwisha waambia sasa na kwenda kuwatayarishieni nafasi. 3.
Na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. 4. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. 5. Tomasi akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua hiyo njia? 6. Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai, hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Hapo Yesu anakuambia hivi, kama umwamini Mungu, kama umwamini yeye, huwezi ingia kwenye ufalme wa Mungu. Unasikia? Yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni. Kama umwamini, kama ukuji kwake na kutubu, na yeye akusamea kuoshi kwa damu yake iliyomwangika, kama ufanyi hivyo, hauwezi ingia kwenye ufalme wa mbingu. Unapaswa kumwamini, na hapo atakusamea dhambi zako zote. Unasikia? Unapaswa kumwamini Mungu. Hapo ishatuambia zamani hivi. Yesu asema yeye ndio njia. Hizo wengine madini pembeni pembeni zile zote unatia pembeni. Yesu asema yeye ndiye njia. Unasikia? Yeye ndiye njia. So unapitia kwake, unafika mbinguni. Hizo zote dini hizo ni kutia pembeni kabisa, ni uchafu, ni udanganyifu. Unamfuata Yesu Kristo tu. Baadaye utaona ufalme wa Mungu na utakaa ndani ya ufalme wa Mungu na utaishi mule na furaha na amani. Haleluya. Ndugu zangu, ndio hivyo basi, tuendelee, tumalizie, twende. Fungua tena ndani ya Mathayo 19 mstari wa 14, inasema hivi. Yesu akasema, wacheni hao watoto waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu walio kama wao. Unasikia? Hapa inatuambia hivi. Wanavyojua akili ya mtoto na kwaka. Ukimwambia mtoto uende huko anaenda, ukimwambia huko uende, uende hivi. Ndio Yesu anasema hivi, ukijishusha kama mtoto mdogo, unasikia, utaingia katika ufalme wa mbinguni. Ukijitia mwenye akili sana, utaelekea motoni, unasikia? Lakini ukijishusha kama mtoto mdogo, utaingia katika ufalme wa mbingu. Yesu akikwambia uende hivi, unaenda. Kama vile Biblia inatuongoza, ukifuata hivi, uwe ukifuata vizuri tu. Unasoma maneno ya Mungu, unaitia ndani ya moyo wako, ndugu yangu, kweli utafika katika ufalme wa mbingu. Unapaswa kujishusha, unajishusha kabisa. Hata watu wa kudharau wewe unaendelea kujishusha, hata watu kutukana unaendelea kujishusha kama mtoto mdogo, unanyenyekea. Ukijitia mwenye akili utaonekana mpumbavu, unasikia? Kwa sababu Biblia inasema hivi, jinsi mtu anakuwa zani kama mambo yake ni yenye akili sana, kwa Mungu ni mapumbavu, ni upumbavu. Unasikia? So ni kujishusha tu ndugu yangu. Basi sisi tunamalizia hapa. Asante sana kusikiliza maneno ya Mungu pamoja nami. Mungu awe pamoja nawe. Amen.